Hello besties, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, like the video, subscribe, like, comment, share and turn on the notification bell for more videos from this channel. To my new subscribers, welcome and feel at home. Of course, this is our positivity and good vibes. To my subscribers, thank you so much for always coming to support what I do, and may God bless you. So guys, ebu first of all watch that clip before tuendelee.
You will be a different person. You'll be also a very strong brand, inshallah. That's God willing, and also with the discipline you put through. So we tuendelee tu pole pole tu. Unaweza fika ushike mic mara mbili mara tatu useme vitu mbili tatu nini, lakini utakuwa na cheki cheki, and before you know it you'll be a very different person. So endelea na it's all about your discipline.
Asante.
Yeah, then after hiyo tena unigeuke. It's a matter of time.
Mimi tena.
Hata wewe kwani wewe ni watu wangapi nimekaa nao hapa na wakanigeuka? Itafika point hata wewe itafika next year jina yangu itakuwa mention mahali utasema ai, usi mention hiyo jina. Usiseme, wacha kusema hiyo jina.
I hope umetega masikio yako vizuri na ukasikiza kitu Obinna aliambia Dapper Man. Alimwambia hata wewe utaendelea hivyo na baadaye utakuja kunigeuka. Baadaye utaenda kwa interview mahali fulani uulizwe about me na unikane kabisa, useme ah, ah, sitaki kusikia maneno ya huyo mtu. And that clip imekuwa ikitrend, that clip imeleta a lot of reactions and already kila mtu anajua Obinna alikuwa ana refer to who. Ya mambo ni mingi, mnajua mtu Obinna alikuwa ana refer of course. You remember, wacheni kwanza niwaambie alikuwa na refer to. You remember there was a time dem wa Facebook, it's like one month ago, sijui ni mwezi mmoja umepita ama ni miezi ngapi, but there was a time dem wa Facebook alikuwa interview ni pale na jamaa fulani, then akaweza kuulizwa, alikuwa huyo jamaa alikuwa anataka kumuuliza about mambo kuhusu Obinna and akakana akamwambia like no, skip that question, tuendelee na maswali zingine. So from that time hawa watu like watu wameanza kuona like dem wa Facebook kutoka hiyo siku watu walikuwa wanasema hii baby amekana Obinna live on camera, ajai kuwa yani ajaipenda Obinna, alikuanga anajifanya vile Obinna alimsaidia. But guys, kuna kitu moja hapa hatuelewi. One thing is, you remember kuna time baby alikuwa anapitia a lot, kuna time dem wa Facebook was going through a lot kwa hii social media, mpaka watu wanatengeneza live za kumbody shame, and Obinna mwenyewe alikuwa, but he never said anything about that. He never like stopped these people ati waache kufanya hizo vitu wanafanya, ali remain silent. So kitu ilifanya baby aseme kitu alisema, na Obinna ni kama from that time alijam, cause mbona alikuwa anaambia Dapper Man ati hata wewe siku moja utakuja kunigeuka, siku moja utaulizwa about mimi na useme ah, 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 sitaki kusikia maneno ya huyo mtu. Kitu moja baby siku hizi anaogopa like kuongelelea mambo na Obinna. One thing ni zile maattacks anapatanga, zile maattacks anapatanga akienda ongee kitu about Obinna, watu wanaanza kuitumia kumpiga nayo. Like hata ni wiki ni siku ngapi zimepita, alikuwa anaambiwa sijui alifanya nini, and then kuna watu tu walikuwa na comment and they were like, sasa huyu anajifanya Obinna alimfunza hata kutumia escalator, Obinna alimfunza kujua kukula sushi foods, hakuwa anajua. Na guys, niliwaambia maybe hata ilikuwa comedy cause baby ni comedian. Obinna maybe baby alikuwa na act na angejifanya anajua sasa, angejifanya anajua sasa acting ingeingiana aje. Nimesema kuna uwezekano, sijasema alikuwa na act. And wacheni pia niwaambie kuna like baby, kuna siku alienda kucomment kwa page ya Tigress. Mnajua Tigress ni huyu madam anapenda kupost sana content za Obinna na Dem wa Facebook and yeye kuwa positive sana by the way. So sijui ni nini Tigress alipost, then baby akakuja akacomment. Baby akakuja akacomment and akasema sijui hata mfanye nini, mimi na brother, mimi na bro tuna win. He! We msichana wa wenyewe aliokotwa.
Kwa vile alitaja jina brother. Sasa sijui watu wanatakanga wakosane waache kutajana ama ni nini. Niliwaambia mambo ya watu wawili huwezi jua. Na maybe walikula kiapo na wakasema hakuna siku siri yetu tutatoa nje. Wacha tukaa hivyo, but siri yetu itaitoka nje. Kwa sababu hata hizo vitu, apart from hiyo kusema nisiulize hizo maswali, like hakuna siku mmoja wao ashai expose kitu mbaya yao, hakuna. Na najua hiyo ni kitu watu wanapendanga kudig. Hizi vitu zote wanasemanga, oh, wanakuanga na hiyo hate. Ni juu wametry kudig kudig, but watu hawataki kutoboka, hawataki kuongea, hawataki kupayuka, eh? Because mmezoea watu social media kakitu kadogo juu walikuwa ma friends wanakuja wana exposeana, but for these two, Obinna na Baby, hakuna hata siku moja washaisema kitu mbaya about the other. Apart from hiyo ya kusema, oh, wewe nisiulize maswali zako, hakuna kitu ingine. So ni mkae mkijua mambo yao hatutawahi elewa, mambo yao hatutawahi elewa na hatutajua kitu ili happen. Wao wawili na Mungu ndo wanajua kitu ili happen. So wenye wanaenda kumtusi, oh. So sijamalizia hii story. After amesema mimi na sijui hata wakitufanya nini, me and bro we are still winning. We. Watu hapo walikuwa wanasema sasa Dem wa Facebook tena ameanza kujipendekeza kwa Obinna na alimkana. So juu alimkana, maybe hata ilikuwa jokes, maybe alikuwa anataka one reactions vile watu wata react. And also hii vita yote ilitokeanga that time when Obinna said that Baby's fans are toxic. Sasa hapo it's like division pia ilianza hiyo time ya mafans. So mambo ni mingi, but haters wako bado wanang'ang'ana, wanajaribu kuwatenganisha, but hawategukani, hawategukani, hawategukani. Mnachimbanga mjue kweli, but hamtaijua hata kama watu walikoseana. Imagine watakaa na hizo secrets. Because kama ni kuexpose, I think wangekuwa sha expose mapema. Yes. Na kitu tunapaswa kujua ni Obinna na Baby worked together. Wakatengeneza brands zao, wakang'arisha brands wakiwa pamoja. So hapo wamefika, let's appreciate hapo mahali wamefika, wamefanya kitu ya maana sana, cause right now Baby ako na brand yake and ako wapi? Ni mtu ana sign deals hapa na pale. So hata kama wafanyi kazi pamoja, tafadhali tukumbuke kwenye walitoana na Obinna na tuendelee kuwa support. Tuache chuki. Akisema yeye na brother wana win, why are you bitter? Mbona mnasema anajirudisha? Si tulisema kama unataka Obinna uende kwa DM yake umwambie. Yeah. Acha kuambia bibi anajiforce tena anajirudisha na simp. Kuna kusimp. Eh? Nyinyi ndo hamjui, hao watu wana meeting, nyinyi ndo hamjui, wanakuja tu kwa na Obinna anashindanga kusema, by the way, mambo ya social media. Usichukuliange tu personal. Ati kitu ina happen social media unaweza kushinda usiku mzima umefikiria hata ulali. Utajipata wewe mwenyewe ndo unaumia. Wao wenyewe wanapata na huko wanakula huko. Anapigia na simu anaenda ana meet. Wewe uko hapa stress ati kulienda hivi kukaenda hivi. Mambo ya social media. Hiyo nayo wachana nayo peke. Yo. Yeah. So of course after hiyo, because hiyo ni kitu Obinna alisema akiwa live pale kwa Obinna Show, by the way. Hiyo ni kitu alisema akiwa live pale kwa Obinna Show. Na kama hujapata na hiyo clip, enda enda enda, kimbia saa hii uione. Alikuwa tu ana refer to them on Facebook, but haimaanishi that they are not friends. They are friends. Si ndo tuna overthink. Na si ndo tuko na mabitterness. Baby ana win, Obinna ana win. Everyone is winning. So Obinna hata hakuwa anasema na hiyo kitu na ubaya, alikuwa tu anataka Dapper Man akuwa akijua. Kuna siku tu ataenda mahali kwa interview aketi kwa kiti ya mkane. Aseme hataki maswali za kuhusu Obinna. Na the good thing is hakutaja mtu kwanza. But kulingana na hizo semi zake vile alizisema, Na ukijaribu kuangalia za Baby ni vitu zina rhyme, vitu zina rhyme. Ehe, kwa watu wengi by the way wamerepost hiyo clip sana. So guys, mimi nitafika hapo. Let me know what you think. Kama huja subscribe, tafadhali, na sijui unangoja nini? We are on road to 10K subscribers. Make sure you subscribe. Make sure. Patane kwa the next video. I hope mta enjoy. Na wenye hamja turn on the notification bell, tafadhali make sure you do so, so that kila time nikipost YouTube will notify you. So guys, have a nice day. Yeah, have a nice day and I love you so much.